Ili nitakalolisoma saa hii ni shairi la pili ambalo naliita Waateni Wanituyue. Ni shairi la vina vitatu. Nasema waateni wanituyue, wakipenda wajisheue, lakini na waelewe kuwa watakuwa mwewe, wanyakue madila watukue. Nami ni kama wenzangu, nenda mbio kutafuta iliyo riziki yangu Mola alonandikia. Wasemayo walimwengu ni kubarikia matata, yangaudhi roho yangu kimwa tayanyamazia. Namwatia Bwana Mungu atatue zote tata, kila mbaya wangu amshinde jalia. Namuomba Mola wangu dhana azifanye dua, pate mema yaje kwangu kwa mazela na mapipa. Yawe tamu ya utungu nitakapobarikiwa, lipate koma ijungu kubura na kupopopa. Namwatia Bwana Mungu ndiye mwenye kuzijua tabu zao walimwengu, wahukumu hapa hapa. Tafuata mipango yangu kujaribu sitawata, siandanyi na zibwengu kunipoteza ndia. Bali namuomba Mungu juu ya anayekokota, pambane na zing'ung'u, arudi pwani ulia. Na wapike wenye zungu, mwisho wao watajuta. Haivi mawe nduzangu, maji yatawaishia. Kila mtu ana yake riziki alopangiwa, moyo usibabaike, watende wanayotenda. Mola mipango yake hakuna wa kupangua, kiumbe zishindo zake ni sawasawa na punda. Taifuata amri yake Bwana mwenye takuwa, baraka hutoka kwake ndiye anayeziunda. Sifa zisokuwa zake kiumbe hajibandiki, hushukuru cheo chake wala hajitii dhiki. Makubwa yasokuwa yake kwa lazima hayataki, kudangana asidanganyike, la funguni halitoki. Kujipajipa akumbuke, urongo haufitiki, lazima mwisho wake huumbuka mnafiki. Tamati jiko nazima, nimemaliza kupika, ndoni tuleni sima kwa samaki wa kuoka. Na waseme wanaosema mwisho wao watachoka. Mungu akinipa sima, Mungu akinipa nyama, ni wema wake Rabuka. Na shukuru kwa uzima na huku kusitirika, kwani hizi ndizo neema kwa kiumbe kukumbuka. Dunia ina mambo na ndezi kana nambo, na yajua madikombo nikipikiwa mavumbo, lakini na waelewe kuwa watakuwa mwewe, wanyakue madila watukue. Mwisho wa shairi.